Hii ni Mitikasi Leo, makala kutoka BBC. Wiki hii katika shirika la BBC tunaangazia watu wenye ulemavu ambao wamekaidi hali yao na kuweza kushamiri katika tasnia mbalimbali. YALIYOMO, Afrika imepiga hatua gani katika kubuni teknolojia za kuwasaidia watu wanaoishi na ulemavu? Tunaangazia hili kwa kina. Baadaye, Rais wa Tanzania John Pombe Magufuli amtimua Waziri wa Mazingira January Makamba. Alafu kisha waziri wa fedha nchini Kenya Henry Rotich akamatwa kuhusiana na madai ya ufisadi katika utoaji wa kandarasi ya ujenzi wa mabawa. Moja kwa moja kutoka studio zetu Nairobi, Kenya, Masalam, natumai huna neno. Karibu katika toleo la leo. Haya ni makala inayokupa uchambuzi wa kina wa taarifa za biashara kutoka barani Afrika na kwingineko. Mie ni Lynace Mwashighadi. Tanzania inaadhimisha miaka 60 tangu upatikanaji wa fuvu la kichwa linaloaminika kuwa la binadamu wa mapema zaidi kuwahi kuishi duniani katika eneo la Olduvai Gorge mjini Arusha nchini Tanzania. Aidha, watu wa uraia mbalimbali wametembelea sehemu hiyo kujionea sawia na kujumuika katika sherehe hizo. Kwa sasa naungana naye mwandishi wa BBC Aboubakar Famau aliye Arusha atujuze mengi. Famau, karibu katika Mitikasi. Ukumbusho kama wa aina hiyo utaleta manufaa gani kwa utalii hasa nchini Tanzania?
Naam, asante sana. Nikiwa hapa katika hifadhi ya Ngorongoro. Kikubwa ni kwamba ukumbusho kama huu kwanza utaweza kuinua sekta ya utalii nchini Tanzania. Kwa sababu watu sasa watapata kujua kwamba oh, kumbe fuvu la binadamu wa kwanza wa zamani sana linapatikana katika eneo hili la Olduvai Gorge. Kwa hiyo serikali inaamini kwamba kutakuwa na ongezeko kubwa sana la watalii. Lakini vile vile kuna suala zima la utafiti. Eneo hili mbali inakuwa ni kituo ama ni sehemu ambayo inatembelewa na watalii ama ongezeko la watalii litaongezeka, wimbi la watalii litaongezeka, lakini pia itakuwa ni kitovu cha utafiti kwa sababu bado wanasayansi wana imani au wanaamini kwamba kuna mambo mengi sana yataendelea kugundulika katika eneo hili.
Shukran sana Famau kwa tathmini hiyo. Kama nilivyotangulia kusema, tunaangazia kwa kina masuala ya ulemavu katika jamii zetu. Shirika la Afya Duniani linasema kwamba takriban Waafrika milioni 300 wanaishi na ulemavu, huku asilimia 80 ya waliofika umri wa kuajiriwa wakikosa ajira. Mashirika ya kimataifa yamepiga hatua katika kuimarisha hali hii. Kwa mfano, mkutano wa Umoja wa Mataifa wa haki za watu walio na ulemavu ulizinduliwa Mei mwaka 2008, lakini hilo linatosha? Tumezungumza naye Bernard Chira kutoka shirika la Global Disability Innovation Hub linalosaidia walemavu kupata masomo ya juu, kubuni teknolojia na kutoa ufadhili kwa wajasiriamali.
Kwa kweli imekuwa imesahaulika kwa kuwa kwa muda mrefu ni serikali na NGOs ambazo zimekuwa zikiwasaidia walemavu, na hii inamaanisha katika market hakuna watu wengi ambao wana supply vitu ambavyo vinahitajika na walemavu ili kufanikiwa katika society. Kwa hivyo inaonekana kuwa hii ni nafasi ya wabunifu, wanabiashara kusaidiwa ili waweze kuleta hizi teknolojia mpya na ili waweze kufanikisha kuwasaidia walemavu wengi katika Afrika kujikimu maishani. Katika nchi nyingi za Afrika ni gumu sana kwa walemavu kufanya kazi kawaida ama kutumia vitu ama services ambazo kila mtu anafaa kutumia, na tunahitaji maendeleo zaidi ya kuwezesha walemavu kuchangia katika society. Mradi ambao tuko nao hivi sasa ni kulenga teknolojia ambazo zinawawezesha walemavu kufanya mambo ya kawaida, kwenda shule, kwenda kazini, kuwa na familia. Na ni kwa sababu katika dunia watu bilioni 1 hivi sasa hawana uwezo kwa sababu wamekosa hizi teknolojia, Na teknolojia hizi ni vitu kama wheelchairs, crutches, miwani na nyinginezo ambazo zimebuniwa na teknolojia za kisasa. Kwetu tutakuwa tumefaulu kama tutaweza kuanzisha sekta ama biashara nyingi ambazo zinachangia katika mambo ya ulemavu. Tutakuwa tumefanikiwa kama tutaweza kuwafikia watu milioni 3 na hizi teknolojia ambazo zinawawezesha kufanikiwa katika society. Na pia tukiweza kuleta wawekezaji wengi, kuleta mtaji wa kuwawezesha wanabiashara wengi ambao wanajaribu kusaidia walemavu katika hii sekta.
Tumeuliza wataalamu wetu chini ya nembo ya Mia Bora kutupa mtazamo wao kuhusu namna makampuni yanavyostahili kufanya mazingira ya kazi kuwavutia watu wenye ulemavu. Tazama.
Kutumia, wazungu wanasema assistive technology, teknolojia ambayo inasaidia kurahisisha maisha kama kompyuta, kuna online apps, kuna hizi ramps, kuna lift maalum, kuna disabled parking, kuna vitu vingi, milango inayojifungua yenyewe bila kuvutwa, handles kuwa chini na vitu kama hivyo, ambapo kampuni inaweza kubadilisha miundo na system za ufanyaji kazi kuhakikisha kwamba teknolojia inasaidia watu wenye ulemavu kuweza kufanya kazi zao vizuri.
Changamoto kuu ni kwa kuelimisha wafanyikazi wenzao na kuwekeza miundo na sera zitakazowasaidia watu hawa kufanya kazi vema zaidi. Tunasema kwa 1%.
Kuna mikakati ambayo tumeweka kama serikali ya Kenya ili kuhakikisha kwamba watu walemavu wanaishi maisha mazuri kama vile ACPO, Access to Government Procurement Opportunity, ambao percentage ya government tenders ama kandarasi ya serikali ni ya watu walemavu peke yao wametengewa. Pia watu walemavu katika nchi ya Kenya wana import vehicle duty free. Watu walemavu katika Kenya hawalipi ushuru, kwa hivyo mshahara yao wanapata ikiwa mzima mzima.
Naam, kwa sasa tupe macho taarifa za kimataifa kuhusu biashara, ambapo waziri wa fedha nchini Kenya Henry Rotich amekamatwa baada ya kujisalimisha kwa maafisa wa upelelezi hii leo. Rotich ametuhumiwa kukiuka mwongozo wa utoaji wa kandarasi iliyopewa kampuni ya Italia CMC de Ravenna yenye thamani ya zaidi ya dola milioni 450 kwa ujenzi wa mabawa au dams kwa kimombo. Kwa mara nyingine tena, bei ya mafuta ya petroli nchini Zimbabwe imeongezeka. Mamlaka ya kudhibiti mafuta nchini humo imeongeza bei hiyo kwa asilimia 20 na kufikia dola 7.47 kwa kila lita ya petroli, huku lita moja ya diesel ikiuzwa kwa dola 7.19. Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa anataka kuchunguzwa upya kwa ripoti iliyotolewa Ijumaa wiki hii iliyopita na kiongozi wa mashtaka ya umma iliyomshutumu kwa kupotosha bunge. Ripoti hiyo inaangazia zaidi mchango wa dola 35,000 katika kampeni yake ya mwaka 2007 kutoka kwa kampuni ya Bosasa. Hii ni Mitikasi Leo kutoka BBC, tutakayoangazia baadaye mazungumzo na aliyekuwa waziri wa mazingira nchini Tanzania, January Makamba. Rais wa Tanzania John Pombe Magufuli amemtimua kazi waziri wa mazingira January Makamba. Kupitia taarifa rasmi iliyotolewa na Ikulu ya Tanzania na kuwekwa saini na mkurugenzi mkuu wa mawasiliano wa Ikulu Gerson Msigwa, taarifa hiyo inasema kwamba Magufuli amemteua kumradhi George Simbachawene kuchukua wadhifa wa Makamba. Taarifa hiyo haijaeleza sababu kamili za kufutwa kazi kwa Makamba. Sasa kabla ya kutimuliwa kwake, Makamba ambaye amekuwa akihudumu katika wadhifa huo tangu mwaka 2005 alitekeleza makataa ya uzalishaji, usafirishaji, uuzaji pamoja na matumizi ya mifuko ya plastiki Juni 1 mwaka huu nchini Tanzania. Kupitia mtandao wa Twitter, Makamba anasema, na nikimnukuu, "Kwa kweli nimeyapokea mabadiliko yaliyofanywa kwa moyo mweupe kabisa kabisa. Nitasema zaidi siku zijazo." Sasa kabla ya kutimuliwa kwake mamlakani, mwanahabari mwenza David Nkya alifanya mazungumzo na waziri January Makamba kuhusu kutekelezwa kwa marufuku na matumizi pamoja na uzalishaji wa plastiki, na hii ndiyo kauli yake. Tumsikize.
Tumeanza na kuzuia matumizi ya mifuko ya plastic hivi karibuni. Tumeona kwamba tumepata mafanikio makubwa.
Na ili tufanikiwe kwenye jambo hili, tunadhani namna nzuri ya kwenda ni hatua kwa hatua na bidhaa kwa bidhaa.
Kuna wafanyabiashara hususan katika soko la Kariakoo wanasema kwamba serikali haikutoa muda wa kutosha, lakini pia hakukuwa na mifuko mbadala ya kutosha mitaani. Hii vipi?
Hili swala tulilitangaza bungeni kwa mara ya kwanza na kueleza kwamba tutachukua hatua hii, na tukafanya vikao ikiwemo mikutano ya wazi ikahudhuriwa na watu wakatupa maoni na ushauri na mapendekezo. Kwa hiyo kama ulicheza kamari na kuamini bana serikali inasema tu, basi kamari hiyo umepoteza.
Katazo hili kiuchumi lina madhara gani ama lina matokeo gani chanya ama hasi?
Tutakuwa waongo tukisema kwamba hakuna watu walioumia. Pamoja kwamba tulitoa muda na muda umepunguza maumivu, lakini ni dhahiri kabisa watu waliwekeza, wengine walikuwa wanafanya kazi kwenye viwanda hivyo. Lakini tunaamini kabisa kwa dhati na tumefanya utafiti kwamba hatua hii ina manufaa makubwa na mapana zaidi kuliko tulivyokuwa huko nyuma. Uchumi wa mifuko mbadala ni uchumi shirikishi, maana yake unawashirikisha watu wengi zaidi, wanaweza kushiriki na kuwekeza katika mifuko mbadala. Kwa hiyo tunaamini kuna manufaa katika hifadhi ya mazingira, lakini manufaa ya uchumi vile vile.
Mmeweka vigezo na masharti na viwango vya utengenezaji wa mifuko hii mbadala.
Mwanzo tulivyochukua hatua hii, bahati nzuri watu wakachangamkia fursa ya kuleta mifuko mbadala mingi kutoka nje ya Tanzania na mingine kuizalisha hapa hapa. Bahati mbaya wakati huo hatukuwa tumejiandaa kuweka viwango vya ubora, kwa hiyo iliingia mifuko ya aina yote ili mradi sio mifuko ya plastiki. Na kwa hiyo tukaona kwamba baadhi ya mifuko ya mbadala ilikuwa inaingia ilikuwa kwanza ina kiwango kikubwa cha plastiki, ni kwamba ina muonekano tofauti tu. Kwa hiyo kwa macho unaweza ukasema sio mifuko ya plastiki, lakini ina kiwango cha plastiki. Pili, haikuwa na nembo za kuonyesha kiwango cha uzito ambao kila mfuko unabeba. Kwa kifupi, haikuwa bora. Kwa haraka haraka tumezungumza na wenzetu wa shirika la viwango Tanzania ambao wametoa viwango elekezi kwa sasa.
Mazungumzo hayo bila shaka yalikuwa yamefanyika mwezi Juni. Mwenzangu David Nkya alipata fursa ya kuweza kuongea na huyo waziri. Mwisho mwa Mitikasi hii leo, makala kutoka BBC. Kwa niaba tunasema shukran za dhati, majaliwa Mola akiridhia. Kesho tupatane hapa inshallah.